Watu wanapata ajira katika sekta rasmi na zile zisizokuwa rasmi, pia huajiriwa na serikali au sekta binafsi. Lakini moja ya jambo ambalo linazungumzwa sana na tunaambiwa tuzingatie ni mizania ya ni nani unamfahamu na ni nini ulicho nacho. Sasa hivi karibuni bwana, katika vikao vya bunge, mkutano wa 17, mbunge wa Kasalali Emmanuel Mageni aliibua suala la mtu kuwa na connection na kupata kazi, na sisi tukajiuliza kumbe hapa ni pa kuzingatia.
Mbunge wa Sumve alisema haya mambo mbona kama ni magumu sana jamani, kwa sababu sisi wabunge huko tunapigiwa sana simu, watu wanatafuta kazi na mtu anaona bora apitie kwa mbunge, na yule unajua anayepiga simu kwa mbunge, unajua Messi anakuwa anajua nini, wewe ni mbunge wangu na una kura Kwa hiyo connection yangu mimi na wewe ni kura na wewe kazi.
Na alikupa kura yako yangu ni kura yangu.
Kwa hiyo mambo yashakuwa ni mambo, lakini pamoja na hayo Messi, wageni ambao tupo nao studio katika ndio wageni ndio
Aha, kabla tujamsikiliza huyu mbunge tutambulishe kwanza na jopo. Tayari jopo letu hapa studio limesheheni kujadili hili, lakini nambari moja ni wewe uliyepo hapo nyumbani 0763809770 utatuambia mizania ya unajua nini na unamjua nani. Wewe ulipata kazi kwa connection au kwa kujua?
nani?
Wewe unaajiri kwa connection au kwa uwezo wa mtu? Mwana jopo nambari moja tulia naye siku ya leo si mwingine bali ni
Ni Geoffrey Malila. Karibu sana ndugu Geoffrey.
Asante sana.
Huyu anawakilisha waajiriwa wote waliopata kazi bila connection. Oe! Nimekosea?
Upo sahihi.
Mimi sikupata kwa connection, lakini wa connection nipo upande wenu.
Innocent Mwaipopo, huyu ni afisa rasilimali watu.
Ndio. Huyu anawakilisha ma-HR wote wanaojali connection. Nimepatia?
Mwache yeye yuko neutral, na mlinda HR na walinda HR. Huyu ni human resource manager ama afisa rasilimali watu.
Karibuni sana.
Yes, lakini
Asante sana.
Tumefurahi kuwa na nyie asubuhi ya leo.
Shukrani.
Lakini
kuna mwingine bado hajafika, ni life coach. Ngoja jina lake nilisubirishe hadi pale atakapokuwa amefika.
Sawa.
Na tutakuwa na maoni kutoka Mwanza pamoja na Singida, lakini tuna mtu wa connection za kazi.
Team connection mpaka tufanikiwe. Usipomjua mtu upati kazi.
Upati kazi.
Upati.
Kweli basi?
Sasa hivi hadi tangazo la kazi yani lazima mtu anakuambia oya, ofisini kwetu wametangaza.
Wametangaza.
Kule kwenye ajira yetu ni ajira zao.
Mbona ile ofisi huwa itangazi kazi wewe? Na tunaona hata anaajiriwa, usijali, wewe watu.
Ni wewe hupati matangazo. Twende moja kwa moja kumsikiliza huyu mbunge wa Sumve Kasalali Emmanuel Mageni.
Mimi nadhani Mheshimiwa Spika, ipo shida kubwa kwenye namna tunavyoajiri watu wetu, kuanzia mwanzo tunavyopata wafanyakazi. Tumekuwa tukilalamikia utaratibu wa ajira. Nadhani tukiangalia kwa ndani mawazo ya wananchi, mawazo ya watu wanaotaka kuajiliwa, Mheshimiwa Spika, wengi wanaamini ajira bila connection haipatikani. Ndio maana sisi wabunge ni mashahidi, kila mbunge kwenye jimbo lake ana message lukuki za kuombwa kusaidia watu wapate ajira. Kwa hiyo watu wanaoajiliwa kwa kuamini connection ndio imewapa ajira, wanapoingia ofisini wanaenda kufanya kazi kwa connection hizo hizo. Kwa mwisho wa siku tunapata hasara ya pesa zetu. Mheshimiwa Spika, nadhani ipo haja kubwa ya kuangalia mfumo tunaoutumia kupata wakuu wa mashirika yetu ya umma, tunavyopata wakurugenzi wa halmashauri zetu, tunavyopata makatibu tawala. Je, hawa watu tunaowapata tunataka, lazima tufike wakati Mheshimiwa Spika tujiulize, tunahitaji mkurugenzi wa halmashauri kwa kazi gani? Anahitajika mtu mwenye sifa zipi akawe mkurugenzi wa halmashauri? Au tunaweka tu mtu kujaza ile nafasi?
Ehe, haya, hilo ndilo wazo lililowasilishwa. Na ajenda kuu ambayo sisi tumeileta hapa kwako wewe mdau wetu na mwanafamilia wa Hello Weekend, tulijadili kwa pamoja. Tunahitaji connection au tunahitaji ujuzi? Nyundo yetu inaanzia
Yes, na haya maneno yalijadiliwa kwenye bunge la Jamhuri.
sisi ni nani?
Sasa sisi bunge la weekend tukasema hapana, hebu
Tutakaa na tunao tayari wajumbe.
tunao tayari hapa wajumbe, tulijadili hili swala la connection, kwa sababu Hadi linajadiliwa si kitu ambacho kwamba hakipo, kipo connection. Na hapo ndo tunapopigia mstari. Tuanze na afisa rasilimali watu. Kwa sababu msingi wetu ni ajira na connection. Kwanza tufahamu ajira ni nini na kama kuna aina za ajira hapo.
Ajira ni shughuli ambayo mtu anaifanya ili kuingiza kipato halali.
Okay.
Hiyo ni ajira. Sasa neno connection ni neno la Kiingereza ambalo kwa tafsiri yake pengine ya Kiswahili, tafsiri ya kueleweka tu, ni kufahamiana, mahusiano. Kwa sababu yani sisi kama binadamu tunaishi katika jamii ambayo tunachangamana. Sasa hivyo mahusiano yetu kati ya mtu mmoja na mtu mwingine manake ni muunganiko, that's a connection. Sasa mada iliyoko mezani ni kwamba je, connection ni kigezo cha mtu kuajiriwa? Hiyo ndo mada iliyoko mezani.
Unahitaji connection ili kupata kazi.
Unahitaji connection ili kupata kazi. Okay, vyote viwili viko applied. Kwa sababu zipi nasema vyote vinawezekana? Ya kwanza, unahitaji kuwafahamu watu ili wakupe taarifa kuhusu ajira fulani.
Ambayo ndio connection tayari.
Na sasa
Kukupa taarifa.
Hapo HR, sisi twende taratibu. Angalau umetupa mwanga kuelewa ajira na kuna aina za ajira.
Ndio, zipo aina za ajira kwa sababu kuna ajira rasmi na ajira zisizo rasmi.
Okay.
Yes. Kwa hivyo hizo ndo aina za ajira ambazo naweza kusema.
Asante. Mwajiriwa, unaposikia connection kwa mtazamo wako labda kabla na baada ya kupata kazi, dhana connection.
Connection ni namna ya kufahamiana, kwamba unamfahamu fulani yupo wapi, anafanya nini, ndio maana ya connection. Kwa isivyo bahati, connection kwa sasa inatafsiriwa kama usaidizi wa mtu kupata ajira au kazi sehemu fulani. Lakini sio maana yake. Connection ni vile mimi leo nimekuja hapa Azam Media, nimekufahamu na nimekufahamu.
David.
Hiyo ndio connection. Lakini vingine Sasa hapo wewe, yani tutakuwa tumeamua kuvuka ule mpaka wa connection.
Lakini kuna siku tutakusaidia. Sasa sisi unatufahamu kwa ajili ya nini?
Kwa sababu kusaidia Hapana, faida unayo kwamba tunafahamiana.
Hatuna faida ina maana. Alafu
Lakini kusaidiana katika muktadha wa kitu ambacho tutakuwa tumeamua kukifanya. Ile sasa sio connection, ni namna ya kazi mtakaokuwa mmeamua muifanye. Lakini isivyo bahati kama nilivyosema kwamba connection inatafsiriwa kama usaidizi ambao mara nyingi unafanya kazi sana kwenye kundi la watu wengi wanaohitaji kitu fulani. Kwamba connection tunahitaji waandishi wa habari, tunahitaji watangazaji. Sasa connection inatafsiriwa vipi hapo? Kwamba yule ambaye atakuwa amepata kazi kati ya kundi kubwa, hata kama ana sifa, watu wanaamini kwamba ana connection.
Anafahamu mtu pale.
Sasa sivyo, sio maana yake.
Lakini tutakuja kukubaliana sote, na alisema hapa HR kwamba hivi vyote vinafanya kazi kwa pamoja ili mtu apate ajira, si ni sawa? Lakini mzania unakuwa wapi? Kwa yule aliye na ujuzi tu au aliye na ujuzi na anawajua watu?
Sasa unajua connection kwanza kutokana na hali yake, kitu ambacho kimetokea imeanza kubezi kwenye mifumo ya rushwa, tuseme hivyo.
Lakini sio rushwa ya fedha, ila ni rushwa ya undugu.
Yani sio ni rushwa hii, yani kuna rushwa kwamba tuna undugu, ukabila, yani connection ina mambo mengi.
Kama tulitaja aina ya rushwa kwenye ile aina za rushwa, kuna rushwa inaitwa nepotism.
Ehe.
Yani
Sio fedha ila
Upendeleo. Ni upendeleo.
rushwa fulani ya upendeleo, kwa sababu tuna vinasaba vya kujuana, undugu, urafiki, ukaribu.
Sasa ndio connection imetafsiriwa hivyo, ingawa sio maana yake.
Lakini kiuhalisia, yani mimi watoto wa shangazi yangu, mama yangu mkubwa wafe njaa au kila mwisho wa mwezi niwe natumia 10,000 10,000 wakati ninamjua kabisa Ibrahim yupo sehemu fulani. Wewe.
Sasa sio maana yake, kwa sababu hiyo connection ikitafsiriwa hivi unavyosema, maana yake tutapata watu ambao hawafiti kwenye majukumu yao.
Siwezi kukubali.
Asante. Innocent, HR,
Tutarejea.
Naam.
wewe kwenye ajira hapa tunatoka tutoke tumemalizana vizuri ili ndugu yetu ambaye anafuatilia huko tuelewane.
Naam.
Umetaja aina za ajira kwamba kuna ajira rasmi na zisizokuwa rasmi.
Yes.
Unamaanisha nini katika rasmi na zisizokuwa rasmi?
Ajira rasmi ni ajira za maofisini. Hizo ndo ajira rasmi ambazo nazimaanisha, lakini ajira zisizo rasmi manake nyingi sana ziko katika kujiajiri. Yes, mtu anaweza kajiajiri mwenyewe. Hizo ndo.
Au wale vibarua.
Hapana, vibarua pia wanaweza kawa katika ajira.
Kawa rasmi.
Yes, ikawa rasmi kwa sababu wamerasimishwa, wanafanya kazi labda ya muda fulani katika kampuni fulani.
Okay.
Yes,
Okay.
Haya.
kwa hiyo ni rasmi.
Sawa sawa. Mimi narejea pale pale kwa Innocent. Ulizungumza vizuri kabisa mwanzoni kusema kwamba hivi vitu viwili vinafanya kazi kwa pamoja. Unamjua nani na una nini. Lakini kwenye mizani tukiweka yule anayemjua mtu na ana ujuzi na yule aliye na ujuzi bila kumjua mtu, unaona hawa watu wanapata haki sawa kwenye soko la ajira?
Ndio, mimi naona wanapata haki sawa kulingana na mtizamo wa nani anayeajiri. Pale ndipo ambapo utaangalia, kwa sababu kuna vitu viwili vinazungumzwa hapa, merit na favor. Sasa kunao wanaamini kwenye merit over favor, ambaye mimi ni mmojawapo, alafu kuna watu wanaamini favor over merit.
Ambayo unamaanisha nini?
Favor ni upendeleo, merit ni matokeo.
Okay.
Kwa hivyo wapo wanaoamini kwenye matokeo, kwa maana unajua nini na uwezo wako katika kutekeleza majukumu yaliyo mbele yako. Lakini kuna wengine wanatoa nafasi ya upendeleo kumpa mtu nafasi iliyopo bila kuwa na uhakika wa nini ataenda kudeliver. Hicho ndo maana namaanisha kwenye merit over favor na favor over merit. Sasa binafsi yangu uajiri una taratibu zake, una vigezo vya kuviangalia. Lakini kigezo kikubwa mara nyingi ni je, huyo mtu ambaye unatarajia kumwajiri ana uwezo wa kutekeleza yale majukumu ya ile ajira? Hilo ndo kubwa. Ana uwezo, ana uzoefu.
Umepata watatu wana uwezo, wana uzoefu, lakini mmoja ni mtoto wa mkurugenzi.
Sasa kwenye swala la namna hiyo, huyo mtoto wa mkurugenzi kafika vipi pale? Maana yake tayari ile nafasi iliyopo na elimu yake pengine au ujuzi wake unaonekana unaweza ukasaidia
Vizuri kabisa, yani yupo vizuri,
kwenye kuwa vizuri. Sasa
yani kwenye akili, uwezo, uzoefu anajua, ila wapo watatu sasa.
basi hiyo itaamuliwa kwenye jopo la uajiri pale, kwa sababu
Kwa hiyo HR unanao.
no, hapana, kwa sababu kwenye interview panel hakai mtu mmoja, wanakaa watu wengi.
Ndio. Ndio.
Lakini wewe HR ndo unasikiliza
Sawa, atakuwepo hiring manager, manake mtu wa hapana, HR yuko pale, sawa, kwa ajili ya kuoversee mchakato mzima unaenda vipi.
process,
Lakini kumbuka kwenye ile jopo, ile panel, pana hiring manager, manake ni yule mkuu wa kile kitengo au ile idara inayo, yani huyo candidate anapoenda kufanya kazi, sawa.
ila una kura yako na kama umjui imekula kwako.
Kwa hivyo yule ndo ana assess technicality za yule candidate.
Na hapo HR umeibua kitu muhimu sana. Hadi mtu labda tunasema huyu mtu ameajiriwa, kuna taratibu, vigezo na masharti yapi ambayo yanafuata hadi tunapata mwajiriwa, yani katika taratibu na kanuni za kuajiri?
Sawa, vigezo vya ajira vinatofautiana kutoka taasisi moja kwenda taasisi nyingine, lakini vipo vile ambavyo tunaweza tukasema hivi ni common.
Ndio.
Awali tunaangalia uzoefu wa candidate katika majukumu yaliyotangazwa. Je, ana uzoefu wa kufanya hiyo kazi iliyotangazwa? Cha pili ni elimu. Je, ana elimu inayokidhi mahitaji ya ajira? Tatu, unaweza ukamwangalia, je, huyu mtu yuko trainable? Anaweza kufundishika akikabidhiwa majukumu haya? Kitu kingine unaweza ukaangalia dedication yake. Ye yuko dedicated katika kazi kwa kuangalia historia yake ya kikazi. Kuna mtu mwingine pengine unataka kuajiri mtu katika nafasi ya finance manager, meneja fedha. Sawa, huyu mtu ukija ukiangalia rekodi zake unaona kila eneo alilofanya kazi, kafanya kazi kampuni karibia 5 6, lakini huko hakuna sehemu anayomaliza hata mwaka mmoja.
Hapa miezi 6, hapa miezi 8, unaangalia vitu kama hivyo, unakuja kuona hapana, je, huyu atakaa hapa? Atakuwa na nafasi ya kujifunza hapa? Atakuwa na nafasi ya kukua katika mipango ya taasisi? Kwa hivyo hivyo ni baadhi ya vigezo ambavyo mtu unaweza ukaviangalia wakati unafanya uajiri.
Asante sana. Tuwasikilize sasa tuliozungumza nao, ambapo utapata nafasi na kusoma ujumbe wako. Naona nafasi pia kutupigia simu kwa WhatsApp video call hapa 0763809770. Tupe hapa mizania. Unamjua nani au unajua nini? Au vinaenda kwa pamoja, unaungana na Wakarungi pamoja na HR. Mimi nipo bado, unamjua nani? Siku hizi nafasi za ajira Upo neutral?
Mimi niko neutral. Niko neutral.
Tunaenda mkoa gani?
Na tunao watu wa Singida. Tunao watu wa Singida hapa tupate kusikia maoni yao. Wao wanasema nini panapohusika connection na kazi au ajira. Karibu sana kutoka Singida.
Inawezekana mtu kupata kazi bila connection, maana kuna watu wengine wamesoma na wana CV zao, anafika kwenye ofisi labda mfano labda manispaa, anaweza akafika pale akashusha CV zake na akapata kazi. Sio watu wote waliopata kazi eti ni kwamba wana connection labda ya mtu fulani amewashika. Hapana, haiko hivyo. Kama una CV zako, mambo yako yote yamenyooka, umesoma, umefanya vizuri darasani, CV zote zimenyooka, una uwezo wa kupata kazi. Sio kazi zote zinahitaji connection hapa.
Inawezekana ni kutokana na kazi mwenyewe au uzoefu wako wa kazi. Kwa mfano ualimu, unaweza nafasi zikatokea kwa matangazo, mtu wanatafuta wafanyakazi, kwa hiyo una apply and then unapata kazi. Nadhani watu waajiri kupitia uzoefu wao na sio kuhonga wala kutoa hongo, maana kama ndio hivyo watu wengi watakosa, wale wenye kiwango cha chini watakosa kupata ajira.
Inawezekana, lakini ni kwa serikalini ama sekta binafsi, na kama ukiwa na vyeti, na yenyewe haina possibility kubwa sana, tofauti na ukiwa na mtu akakushika mkono au akakufadhili au akakudhamini. Uaminifu nahisi. Watu wengi siku hizi wamekuwa wauni wauni. Kwenye biashara zetu za hardware kama hizi tunavyouza mabati, rangi na nini, lazima upate mtu ambaye ni mwaminifu. Inakuwa vizuri zaidi.
Kweli inawezekana mtu kupata kazi bila connection, kwa sababu hiyo inaweza kuegemea kwenye upande wa jitihada za mtu ambazo zinaweza kumpelekea akaweza akapata kazi. Moja, juhudi zake sawa, ambazo zinaweza kumpelekea akaweza kupata kazi sehemu yoyote, kwa sababu naamini kwa kijana ambaye ni mwerevu na anayetambua umuhimu wa kazi na anayejua faida ya kazi, anaweza kufanya application sehemu yoyote pasipokuwa na connection, na kutokana na ustadi wake ikapelekea akawa sehemu nzuri ambayo inaweza kumpelekea akapata sehemu ya kazi.
Hiyo itakuwa ngumu kidogo, kwa sababu huwezi kumpa mtu kazi ambayo humjui. Lazima mfahamiane kwanza, au aletwe na mtu unayemfahamu. Bwana, huyu ni ndugu yangu namfahamu. Lazima uwe nayo, kwa sababu siwezi kukupa kazi sikujui. Ukiondoka umepotea na hela, nitakutafuta wapi? Nitamuuliza nani? Nitajua kukupatia ni wapi?
Kupata kazi bila connection inawezekana, japo huwa inachukua muda mrefu sana. Kwa mfano kwenye taasisi kama za kwetu, tuseme private sector, tunachoangalia ni vigezo, kigezo cha mfanyakazi. Huyu mtu ana kigezo gani? Kitu cha kwanza tunaangalia vyeti. Kitu cha pili tunaangalia uwezo binafsi, na cha mwisho sana huwa tunaangalia uaminifu.
Asante sana, hao ni wakazi wa Singida. Asante Liganga kwa kutukutanisha na maoni ya wakazi kutoka mkoa wa Singida na wakijibu swali letu hapo ambalo tunaangalia mada yetu ya msingi kabisa, kweli inahitaji connection ili mtu kupata ajira ama kazi kwa ujumla wake. Tumewasikia hapo walivyotuambia.
Wanaangalia ujuzi, wanaangalia uaminifu, wameweka vigezo vyao pale.
Una uaminifu?
Na uaminifu.
Ili mtu, kuna Messi, kuna kazi nyingine unaambiwa ipo, ila ukimwaza ambaye inabidi umconnect.
Unaona? Sipeleki mtu. Sawa, naomba nisome ujumbe wako, lakini pia unao nafasi ya kutupigia hapa kwa WhatsApp video call tuonane. Weekend nzuri kabisa hii 0763 80 97 70. Kabla tujarejea kwa wageni wetu watuambie maoni yao waliowasikia na ambao tutayasoma hapa.
Ndio.
Anasema jamani, dada yangu hapo studio, connection ni muhimu. Anasema kwa heshima, chukua namba zangu, naomba uniconnect mahali fulani, natafuta kazi, jina lifiche. Hey.
Yamekuwa hayo. Kisa mimi nimesema nipo team connection. Haya, nakufichia jina lako. Anasema kwa sasa cha muhimu unamjua nani, maana wanaojua nini na wenye ujuzi ni wengi. Kikubwa unamjua nani ili akuonyeshe huo ujuzi wako. Naitwa Mela kutoka Mbozi, Songwe. Kuna kitu hapa ulikisema tukiwa tunaita off air, Innocent, ulisema tujue kutofautisha connection na reference.
Reference.
Utakuja kutuambia baadaye.
Ah, okay.
Maana na huyu hapa anachozungumza anasema unaweza unajua, lakini unahitaji mtu wa kukupeleka kufanya kitu unachokijua sehemu.
Unahitaji mtu wa kukutaja sehemu fulani.
Asante. Kwa hiyo tutaweza kutofautisha hapa connection na reference. Anasema kazi ni connection, ni vitu ambavyo vinaenda sambamba, kazi na connection. Huyo anayetangaza ajira na yeye ana watu wake wa karibu wenye sifa kama zako wanaitaka hiyo nafasi, so ni rahisi sana kwake kuwasaidia ndugu jamaa zake kuliko wewe. Mwalimu Nurdini Shekigenda kutoka Handeni, Tanga, asante sana. Anasema hello weekend jamani, tuanzie kwenu hapo watangazaji. Ehe, mlipataje kazi bila connection? Hii atajibu akarudi. Anasema ni vyema utaratibu ukafuatwa jamani, na connection nyingine hutolewa na vyombo hivyo hivyo vya habari jamani, kweli. Haya, anasema Messi na David asanteni kwa kuniconnect. Ah, kumbe naye tumejikuta tumemconnect. Mwalimu Severin ndugu yako Wa Kishanda Muleba.
Ah, okay.
Asante. Azam TV burudani kwa wote.
Yes, usibanduke, mimi imekamilika hii.
Anasema ajira ni ngumu sana sasa hivi, huu mfumo wa Ajira Portal jamani, na huu pia unaweza ukajaza we bila kuwa na connection huitwi. Haya, si hatuwajibii wenye mfumo wao. Anasema naitwa Hamza nikiwa Kizudi Goba. Kwangu mimi nadhani kupata mchongo wowote connection ni muhimu, maana wasomi wamekuwa wengi. Kupata kazi siku hizi jamani, unamjua nani na anakujua nani, lakini pia uki over expect kwenye connection za watu utachelewa sana kufanikiwa. Hilo nalo neno ametoa eh?
Ya, kabisa.
Hilo nalo neno.
Utaanza kulaumu watu.
Utaanza kulaumu watu. Audax Marini wa Kilima Hewa Big Bite Mwanza anasema ndiyo, connection ni muhimu kwa kila jambo, bila hivyo vitu vingi vinakwama. Utasikia nenda sehemu unamkuta mtu fulani atamaliza swala lako, na watakini siku njema. Asante. Nimalizie na huyu anaitwa Yahaya Hassani Kilua anasema kwa kweli kwa wakati ambao tumefikia kupata ajira lazima uwe na connection. Kama hauna connection ya IC unaweza ukawa unamaliza chuo na GPA nzuri kabisa, unaenda unaweza baki nayo mtaani tu pasi na mafanikio. Haya, asanteni sana kwa ujumbe wenu. Turejee kwa wageni wetu hapa studio kwa maoni mliowasikia. Mzungumze jambo. Tukianza kwako afu tukija ili tunapokuja kwa Innocent atutofautishie ile connection na reference.
Na
Sawa. Kwanza hili jambo la connection lenyewe ambavyo tunatakiwa tulielewe kwamba kibinadamu tu yaani wewe kuna watu ambao ukiwa unawaona unaweza ukajua kwamba huyu anafaa kufanya kazi fulani kutokana na uwezo wake unaouona. Na kuna baadhi ya watu umewahi kushuhudia hata viongozi kwamba anapita sehemu anasema, ah, huyu kijana tulikuwa wapi kumuona? Ile ndio maana ya connection. Sio ile connection ya kumsaidia mtu hata ambaye hana uwezo. Kwa hiyo connection ni namna ya kuona kitu kwa mtu kwamba anaweza akafanya kazi sehemu fulani, kwa sababu ukizungumzia hizo GPA wanazosema kama hao wachangiaji, kuna mtu ana GPA kubwa lakini uwezo wake upo chini. Kwa hiyo uwezo wa kufanya kazi hauhusishi sana GPA. Mtu anaweza akawa na uwezo wa kujibu sana mitihani, lakini uwezo wa kuperform hawezi. Na kuna mtu ana ufaulu wa kawaida tu, lakini ukimpa majukumu fulani anaweza kuyafanya kwa nguvu kabisa. Mimi nimefundisha sekondari toka mwaka 2011 na tuliajiriwa pale. Mtu anakuja na GPA ya mwisho kabisa, ile distinction, lakini ufundishaji wake unauona upo chini na hawezi. Lakini mwingine alifaulu kawaida tu, unamkuta anafanya kazi vizuri na wanafunzi wanaelewa na wanafaulu kumzidi hata yeye matokeo yake. Kwa hiyo tunapozungumzia connection, sio maana ya kumvusha mtu hata asiye na uwezo kumpeleka mbele. Tunazungumzia namna ya kuona vitu watu walivyo navyo. Yaani Mungu hajatuumba sawa, ametuumba sawa kwamba wote ni binadamu, lakini uwezo, ndio maana kuna magenius wale tunaita gold. Unakuta mtu ana akili sana kuzidi watu wengine. Hasa yule amemaliza chuo kikuu amepata GPA kubwa sana, alafu unamkuta ana uwezo mkubwa sana. Kwa nini mkuu wa chuo pale? Ndio maana vyuo vingi ukienda, mtu akimaliza amefaulu vizuri anaachwa pale. Ile.
Ile ndio connection, kwamba tumeconnect, tumekujua wewe.
Pengine kuna aina za connection sasa.
Connection sio kuna aina za connection, ila watu wametafsiri connection kwa muktadha tofauti, kwamba wameamini kwamba hata unapombeba mtu unatakiwa umbebe mtu ambaye anabebeka. Kuna mtu unambeba habebeki.
Yaani watu kwa sababu mbunge anasema watu mtaani wanatafsiri ya connection.
Ni sawa na wewe hapo upo kwenye kipindi hapa, upo kwenye kipindi unafanya vizuri hapa, na hii ni nani, media kubwa, umembeba mtu na mtoto wa dada yako amesoma naye uandishi wa habari, unaambia njoo hapa Azam, njoo utangaze hapa UTV, njoo utangaze kipindi kama hiki.
Ndio. Ndio.
Alifaulu vizuri, ila uwezo wa kutangaza hana. Huyo maana yake hafai, connection yake na wewe ibaki kuwa ni ndugu yako tu, isibaki connection ya kumtengeneza.
Usiharibu kazi.
Usiharibu kazi.
Connection isiharibu kazi.
Usiharibu kazi. Kwa hiyo unatakiwa uangalie. Kwa hiyo ndani ya connection, yani watu wanapojua kwamba mtu fulani tunamfahamu, ana kitu fulani, tunahitaji afanye kitu fulani. Je, uwezo anao? Huyu ni daktari. Ndio maana hata siku ile yule dogo ameokoa watu kwenye ndege kule Kagera, Majaliwa.
Majaliwa.
Unafikiri nini kilimfanya aingie ile jeshi la zimamoto na sasa yeye alionyesha uwezo ambao viongozi wakaona, kumbe huyu anafaa kuingia kabisa kurasimishwa kwenye jeshi la zimamoto na uokozi.
Uwezo wake ndio ulimpa connection. Kwa hiyo Malila unatuambia kwamba kuna connection inaweza ikaanza ama uwezo ukaanza. Mfano watu wameona una trend mitandaoni, connection
Yani hawa HR moja ya misingi walionayo, mimi sio HR ila najua wao huwa wanatakiwa waangalie watu wana nini ndani yao.
ndio.
Ndio maana mnaweza mkawepo ofisini mnafanya watu mpo 300, ile HR anakaa siku moja kwenye kikao anasema tumeona leo bwana Karungi ana uwezo wa kufanya kazi fulani. Unafikiri waliona wapi? Ndio connection, yaani wamekuangalia, wamekaa na wewe siku nyingi, wakakuona kwamba unaweza ukafanya kazi fulani. Kwa hiyo sio kwamba yeyote ambaye anakuwa connected maana yake amefanyiwa favor. Na kuna watu wamefanyiwa connection na watu ambao sio ndugu zao, hawana kabila moja, hawana dini moja, hawana lolote, lakini uwezo wake umemfanya akae pale, kwa sababu huwezi kurecruit watu wengi ambao wana sifa ya aina moja, afu mtu ana uwezo mkubwa hata kama sio ndugu yako ukashindwa kumchukua.
Asante.
Na naomba nikwambie kabisa kwamba kuna mtu hata kwenye interview mnaweza mkafanyisha interview watu hapa, yeye akawa na siku hiyo, unajua interview ni namna umeamkaje.
Okay. Kama mtihani tu.
Ukaenda pale siku hiyo akatetemeka, akaumwa tumbo, akatoka, akaenda nje, akajisaidia, akarudi, akashindwa ile interview. Lakini ndani yake wale watu wape na kuwe na kipengele hicho HR, mkae mjadili. Watu wakishindwa kufanya interview, kuwe na namna nyingine ya kuonesha uwezo. Wapeni watu, kaa pale, tangaza.
Unajua tafsiri ya kwamba ili mtu uingie kwenye interview.
Hebu tangaza pale tukuone. Utaona wale waliofaulu sana interview atachemka kuliko yule ambaye mlihisi yeye hawezi. Kumbe yeye anaweza kuonesha uwezo wake kwenye kazi kuliko kujibizana na watu hapa na hapa.
HR alikuwa anatetea hapo.
Ya, nilikuwa najaribu kuongezea katika kitu ambacho amekiongea. Unajua bana, neno connection hili ndo linaharibu mambo. Unajua, nafikiri hatujapata tafsiri sahihi ya Kiswahili cha connection. Nafikiri labda ni muunganiko, kuunganishwa. Tukitumia hiki sijui kama ina kumuunganisha mtu.
Na hapo ndo wao utatupa kwa sababu kuna mtu anakwambia, yani anakwambia kwa sababu connection ambacho kinatokea ni kama nikikuconnect Messi, yani kuna kauli ya turufu kwamba utapata kazi. Lakini kuna na ile rejea, lakini kuna kijana huyu mnaweza mkaongea naye kama atawafaa nyie mtaamua. Yani atatusaidia hapa tuongee na
Naushikilia hapo hapo. Tunaambia kuna mtazamaji hapa amepiga simu. Halo, habari ya wakati huu? Karibu sana. Karibu, tuambie unaitwa nani kutoka wapi? Oh, kwa bahati mbaya sauti haijakaa vizuri. Kama unatupigia simu ukiwa karibu na earphone, hizo ndio zitakuwezesha wewe kuconnect upande wa sauti. Upande wa bando inakuconnect picha. Sauti ukiwa na earphone karibu. Tuje hapo kwenye dhana ya tafsiri tulikuwa tunazungumza.
Ya, tafsiri ya connection. Kama connection, kumconnect mtu ni kumuunganisha mtu. Sasa kumuunganisha either kwa kumtambulisha kwa watu, sawa, hiyo unamuunganisha. Lakini pia kumpa taarifa ya jambo, huko ni kumuunganisha, ni kumconnect. Sasa iko hivi, katika ajira kuna kitu kinaitwa referencing.
Yaani napotangaza nafasi za kazi ninaweza kukusanya CV za hawa watu either kwa application zao wakatuma. Kitu kingine ninaweza nikawauliza watu naofahamu wanaweza kunipatia mtu bora wa kufit hiyo kitu.
Hiyo ndio tunayolia nayo sasa.
Sasa hiyo inawezekana.
Kwa nini ufanye hivyo?
Hiyo inawezekana kabisa.
Kwa nini mnafanya hivyo?
Kwa sababu
Yaani kuna kampuni miaka inapita mitatu hatujaona tangazo lao la kazi.
Inategemea ile nafasi ambayo imetangazwa inahitaji mtu wa aina gani. Kuna mchangiaji mmoja mtazamaji amezungumza kuhusu uaminifu.
Yule wa Singida.
Yes, kuna kazi zingine ambazo zinamhitaji mtu mwaminifu. Sasa mwaminifu,
Yaani kando na GPA yake na uzoefu wake, ila lakini awe na uaminifu.
uaminifu. Sasa utaujuaje uaminifu kwenye interview? Uaminifu wa mtu utaujuaje pale?
Unaacha 10,000 kwenye kiti.
Au unajiapia acha nale ni mwaminifu.
Hauwezi kufanya hivyo.
Unamwekea 10,000 kwenye kiti afu unaona akikaa ataichukua au haichukui.
Kwa hivyo sasa nafasi ambayo inamhitaji mtu ambaye labda ni mtu mwaminifu, utamjua vipi kwamba huyu mwaminifu? Pengine mimi namwamini Messi, namuuliza Messi, una mtu mwenye vigezo hivi ambaye tunaweza kumwamini kumpa ajira hii? Wewe utaniletea, mimi nita-assess.
Connection tayari.
Umemuunganisha, umesaidia kumuunganisha. Lakini pia internally kuna procedure. Sio kwamba Messi umeniletea mtu mimi nimpokee tu. Hapana, maana yake kuna procedure tutazifuata. Je, ana elimu inayotakikana? Sawa, ndio niko connected naye. Je, ana vigezo, yaani ana uzoefu ule ambao tunauhitaji? Sawa, ndio tumeambiwa ni mwaminifu, lakini yuko sharp katika kufanya kazi. Unajua kuna vigezo vingine, yani zaidi ya
Na mimi huyo kazini ni rafiki yako, yani muda wa lunch tupo pamoja, kuondoka pamoja, ikiwezekana unapataga lift kwenye gari yangu.
umesikia Messi? Hivi vitu HR tuko guided sana na uweledi. Yaani usipouweka uweledi mbele utaharibu taasisi.
Lakini nyie ni binadamu, nyie ni binadamu, sio mashine.
Ila lakini HR usisahau katika mazingira ya uhalisia na mnakutana mnazungumza, kuna mtu mnamkuta labda eneo la kazi wanakuambia huyu hatukumwona hata kwenye interview, lakini yupo kazini. Hasa wanakuambia bana, huyo usimguse bwana. Wewe unajua aliletwa na nani? Wewe uliletwa na nani?
Sasa hiyo taasisi sasa it's corrupt taasisi. Kwa sababu kama mtu hakupitia katika mchakato rasmi, manake sasa wakakutana naye kazini, manake sasa hata idara sasa hiyo sio connection hiyo.
Ndio. Na watu wakakutana naye eneo la kazi. Ndio connection zenyewe sasa. Hiyo ni nini?
Sasa hiyo ni rushwa. Ni rushwa.
Basi
Ni kitu ambacho
Ana uwezo wa kazi nzuri, lakini
hicho ni kitu ambacho kinatakiwa kukemewa sasa. Hicho ni kitu ambacho kinapaswa kukemewa.
kuna simu. Halo, habari za wakati huu, karibu sana.
Salama, habari ya asubuhi.
Salama kabisa, tuambie unaitwa nani kutoka wapi?
Mimi naitwa Charles Benjamin, natokea maeneo ya airport.
Haya Charles, kama una nafasi una remote karibu hapo, punguza kidogo sauti ya televisheni yako.
runinga yako.
Ehe, ili tusikilizane, connection ya sauti isiingiliane. Tupe mtazamo wako Charles, unaona ni uzoefu kwanza au unamjua nani kwanza au vinaenda kwa pamoja?
Connection haikuepeki kwenye swala la kazi au swala la ajira, na connection inaweza ikawa direct au ikawa indirect, lakini ili upate kazi kwa sasa lazima tuwe connected either na network au na mtu moja kwa moja aliye ofisini. Kwa sababu gani? Mfano unapopata tangazo link maybe kutoka kwenye group la WhatsApp, kutoka kwenye blog yoyote, hiyo ni connection tayari, kwa sababu yule mtu angeamua asishare na wewe hiyo kazi usingeipata. Issue inabaki tu ni wewe kwenda moja kwa moja eneo la kazi, na kule eneo la kazi pia kunahitaji connection. Unaona, bila connection kule pia utafika, lakini unaweza usipate kazi. Kwa hiyo connection haikwepeki kwa sasa.
Asante sana Charles, wasalimie hapo.
Watasalimika hapo.
Ameibua kitu kingine, kuna connection ya mbali na kuna connection ya karibu.
Na hapa Malila kama hatojali kwa HR, maoni ya connection, kwa sababu ulikuwa una nani unaendelea na hoja yako.
Yeah. Nimeyasikia Connection alichokiongea ni kuunganishwa tu. Sasa inaweza ikawa ya moja kwa moja au sio moja kwa moja kama alivyosema. Yeah. Kwa hivyo moja kwa moja namshika mkono, nampeleka. Tunaomba isiyo moja kwa moja na share linki.
Isiyo moja kwa moja,
Bana, nimeona tangazo la kazi la HR Azam TV. Je, jaribu ku apply. Ile nayo nimemsaidia.
Kuna mambo Kuna uhalisia na yani mambo ambavyo yanavyopaswa kuwa na uhalisia.
Nimemexpose.
Ambavyo
Tunafahamiana. HR, huyu mtu alikuwa ni bosi wako wa zamani, ama sijui ni mbunge wa wapi, ama sijui ni mtu mkubwa, ama ni vipi, ana ushawishi sehemu fulani.
Daktari alimtibu mama yako.
Nimesikia mnatangaza kazi. Nina kijana wangu. Na wakati mwingine anayekuletea kijana anajua hana uwezo. Lakini tunabidi tuondoe yani mzigo nyumbani hapa.
Nyumbani kule kijana
Sasa huo ndo mchakato ambao tunausema.
Yaani huyu mtu utamzingatia tu.
Yaani huo lazima kuna mchakato, kuna mchakato.
Mtoto wa yule mzee utapindua.
Nikasema kitu kimoja.
Unaachaje kumzingatia huyu mtu?
Kwamba
Na kuna HR unakuta umepanga mtoto wa mwenye nyumba.
Unapokuwa HR usiweke mbali weledi. Sawa. Kwa sababu taasisi yoyote ili iendelee inahitaji kuwa na rasilimali watu
HR, mtoto wa shemeji yako.
Sasa kama utakuwa kama utakuwa huangalii vigezo kwa sababu mnamfahamu huyu, nimekutana sijui kaka yake alishawahi nisaidia akafanya nini, na unajua kabisa huyu bwana hana uwezo, utaharibu taasisi.
Mama mkwe amepiga simu HR.
Kwa hiyo nafikiri HR wasiwe mbali na weledi. Sawa, nimeletewa
Simu ya mama mkwe inasema huyu ni mtoto wa dada yangu yule marehemu ambaye tulimlea sana hapa. Unajua wanatumia
Yaani unatengeneza mazingira ya
Nasi mimi naona yani unajaribu kunivuta sana kwako kwa kuleta mifano tofauti tofauti ambayo
ambayo sisi tunajua maisha yetu yanatokea.
Kimsingi mwanzo nilieleza kwamba katika zoezi la uajiri, kwenye interview, kwenye usaili pale hakai mtu mmoja. Sawa, ni jopo lipo pale.
Lakini Unawaambia tu wenzenu, huyu mtoto wa marehemu dada yangu.
Sawa, je, ana vigezo? Unajua
Kuna watu waliambiwa hii interview jamani, watu washaanza
kwamba ni formalities hizi tu.
Kutoka Morogoro tunaye mtazamaji naye atupe maoni yake kuhusiana na mada yetu hapa.
Imepotea.
Karibu sana.
Imepotea. Basi moja kwa moja tukasikilize maoni ya kutoka wapi, Njombe.
Maoni kutoka Njombe.
Ehe, ndugu zetu wa Njombe wanasema nini?
Mipango mizuri inakuja kama umejiajiri. Na kama umejiajiri utaendesha mipango yako kama unavyotaka wewe. Lakini kama unapata connection kwa ajili ya kuajiriwa, lazima utafute connection ya mtu yeyote ambaye atakufanya upate ile kazi. Lakini kama umejiajiri, una uwezo wa kufanya kazi ya kwako kama unavyotaka mipango yako. Kama umetafuta mtaji kwa mimi nitaanza na mtaji huu, utaweza kufanya hivyo kwa sababu utakuwa umejiajiri wewe mwenyewe. Lakini kama unatafuta connection ya kuajiriwa, najua lazima uwe na muunganiko wa mtu fulani ambaye atakuweza kufanya ile kazi. Bila hivyo kusema utafika tu na kupata kazi, hiyo ni ngumu, kwa sababu sasa hivi watu wengi wanaogopa, mtu huyu nitampa kazi, je, ni nani? Ni salama kwangu au sio salama?
Kupata kazi bila connection kwa sasa ni ngumu sana, kwa sababu asilimia kubwa kuanzia kwa wasomi ambao sio wasomi wote imekuwa ni ngumu, kwa sababu unaweza kukuta mtu kwenye duka lake au kwenye kitu cha kwake chochote ambacho amejianzisha, ingawa ni kampuni iwe ni ofisi yoyote, atahitaji ndugu zake tu. Ukiwa kwenye mfano kwenye mataasisi ya serikali, mataasisi ya nani, wengi wanafanya kwa connection, na hiyo imepelekea sana watu wawe wanatoa rushwa. Kama huna connection watu watoe rushwa, hiyo ndio imepelekea kiasi kubwa asilimia hiyo hapo hivyo.
Siku zote unapotaka kupata kazi lazima kuwe kuna connection, yani connection na watu ambao unataka kufanya kazi. Kwa mfano mimi kazi yangu ninayoifanya mimi kazi ya bodaboda. Nilivyotaka kuingia kwenye kazi ya bodaboda lazima niliwaona watu wale ambao ni wazoefu na kazi, wakanielekeza namna ya ufanyaji wa kazi, nikaja wakani connect kwa bosi.
Ni kujituma tu huko, ni kuwa na mikakati mizuri, kujiamini, unaweza kupata kazi bila connection.
Ili uweze kupata kazi lazima uwe na chanzo cha kazi ambayo wewe unaitafuta. Kwa mfano, labda nichukue mfano, nataka kufanya kazi ya umachinga labda, au nataka kufanya kazi ya bodaboda, au nataka kufanya kazi yoyote ya aina yoyote ile. Maana lazima nijue hiyo kazi naweza nikaipata kwa namna gani na kwa namna gani kazi hiyo inafanyika.
System yenyewe tumeikuta na ndo watu wengi wanatoa, asilimia kubwa watu wengi wanaitumia.
Kwa hiyo labda serikali ingetafuta njia mbadala ya watu kupata ajira, kwa sababu kuna undugulization. Kwa hiyo unakuta muda mwingi usipo.
Asanteni sana ndugu zetu wa Njombe kwa mtazamo wenu na maoni yenu na kuwakilisha Watanzania wengine. Tumesikia maoni ya Njombe na tunaambiwa kuna simu kutoka Singida.
Kutoka Manyara.
Kutoka Manyara.
Yeah.
Karibu sana ndugu yetu, habari za muda huu?
Na salama kabisa.
Ehe, tueleze unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Meshaki. Naitwa Meshaki. Mimi naamini katika connection kwanza.
We. Kwa nini?
Sababu ya kuamini kwenye connection, sababu ya kuamini kwenye connection ni kwa sababu huwezi kujua hata kama kuna sehemu imetangazwa ajira pasipokuwa na connection. Kwa lazima ili upate kujua sehemu fulani kuna ajira, lazima kuwe na connection. Lakini kitu cha pili ni kwa mabosi wenyewe au wamiliki wa taasisi husika. Kuna nyakati wao wanaokwepa gharama za kuendesha usaili kwa sababu tu wanaona tukitangaza ajira, mchakato wa ajira mpaka tuje tuikwiti tuandae timu kwa ajili ya watu kufanyika interview na nini itatukosa. Kwa hiyo wanaamua kutumia njia ambazo ni rahisi, wanaulizana wao kwa wao, bana, kama kuna mtu unamfahamu anaweza akapita kwenye hii position, naomba umlete. Lakini kitu kingine, wakati mwingine tunakuwa tunatafuta watu ambao tunawafahamu kabisa, kuna nafasi zipo ambayo najua kabisa ukimtafuta mtu fulani akaja akafiti kwenye hii position atatupa kitu ambacho ni bora kuliko ukatangaza nafasi ukatumia CV, kusoma kwenye CV, kuangalia GPA na vitu kama hivyo, lakini usipate ile output ambayo inaweza ikaifaa taasisi yako. Kwa hiyo kwangu mimi labda nitoe tu wito kwamba pamoja na kutumia connection ambayo hatuwezi kuikwepa, lakini tusisahau kuangalia jambo la msingi, uwezo wa mtu, competence ya mtu katika nafasi husika inayohitajika.
Asante sana.
Hilo ndio jambo la msingi.
Shukrani sana, wasalimie hapo.
Asante Mesha.
Ehe. Haya, huyu anasema anaitwa Praygod Jackson Mbando, anasema kutoka Moshi Kilimanjaro. Kwenye kitabu kimoja kinaitwa A Man of the People. Wale wa 90 2000 tuliosoma, sio kuzaliwa tunakikumbuka.
Nakwambia it doesn't.
By Chinua Achebe anasema kuna verse moja inasema in Africa it doesn't matter what you know but who you know. Ni kweli mwalimu wa literature. Umesema ulikuwa unafundisha. Anasema ajira ni chache, wasomi ni wengi na wana vigezo sawa. Ukitangaza sasa kwa mfano kazi wameomba watu 100, huwezi na anahitajika mtu mmoja, huwezi kusema wale 99 wote walifeli. Kwa hiyo uchache wa ajira na wingi wa wasomi unaongeza wigo wa connection. Tumebakiza dakika 10 tu.
Na HR utusaidie hapa kwa namna ilivyo, na wewe unafanya ile ushauri uelekezi consultation.
Naam. Naam.
Sasa hivi makampuni mengi hayatangazi kazi, ni kweli sio kweli? Yamepunguza utamaduni wa kutangaza kazi.
Ni kweli wanawatumia recruitment agents hizi, mawakala wa uajiri.
Ah, okay. Sio kwamba wana utaratibu wa kutangaza, ni watu wa ndani.
Yes.
Sasa mtu wa ndani ndo anakujua nani au unamjua nani, hapo sasa connection ndo inapokuja kwamba sasa hivi sasa pengine tuanzishe kampuni ya connection ina connect watu kutoka ndio.
Hapana, nafasi ikitangazwa ndani manake wanalenga kupromote.
Ndio.
Kwa promotion ndo nafasi zile ambazo zinatangazwa ndani kwamba tunahitaji nafasi hii, lakini muapply watu mlioko ndani. Lengo lao linakuwa ni kufanya promotion. Lakini sasa hivi
Kuna nyingine yani sio kwamba wanahitaji kufanya promotion, pengine ni nafasi za chini kwa sababu si ila wanataka nyie ndo mlete watu.
inategemea ni aina gani ya kazi na kwa nini imetangazwa kwa watu pale.
Ndio.
Kwa kama nikwambia kuna ishu kama uaminifu. Ishu ya uaminifu, utapokuwa na mfanyakazi aliyemleta mtu mwingine, lolote likitokea huyu atabeba dhamana. Kwa hivyo huyu mwingine pia atafanya kazi kwa uaminifu akiogopa kuharibu reputation ya yule ambaye alimsaidia.
Alimleta.
Yes. Lakini kuhusu kutangaza kazi, makampuni haya siku hizi wanatumia mawakala wa ajira. Kwa hivyo wao wanawatangazia kazi, wanawasaidia katika kuscreen. HR katika taasisi inayotaka kuajiri ile, basi anafanya tu, anahakikisha mchakato wa interview ya ndani kuhakikisha kwamba wanayempata mtu ni sahihi.
Swala la connection lipo Malila.
Yeah.
Kuna kwa namna ulivyofanya kazi na kama umewahi kusikia watu wamepata kazi kwa connection, unaona kuna hatari ya watu kuajiriwa kwa connection? Si ni kitu tu watu wamepata riziki wanakuja kazini, ni sawa.
Kuna hatari kubwa sana, lakini pia kuna faida kubwa sana.
Tuelezee.
Kwa sababu hatari ipo vipi? Wewe unaweza ukawa na ndugu yako Ambaye umekaa naye tu nyumbani muda mrefu na unahisi amekosa kwa kwenda. Hujawahi kukuta kuna familia wanazungumza wanasema, bwana, kuna mtoto wa shangazi yako huyu, hebu mchukue kamweke sehemu yoyote ile aondoke hapa nyumbani. Sasa unakuta yule uwezo hana, lakini anaenda anapata majukumu ambayo anatakiwa avushe watu au afanye kitu ambacho kina mustakabali mpana wa taifa au kufanya maendeleo endelevu mengine yote katika nchi. Anaenda anaharibu, kwa sababu hata watu pia wafanyakazi huwa hawapo tayari kuongozwa na mtu ambaye uwezo wake upo chini. Wanahitaji kiongozi. Ukiwa kiongozi, manake uwezo wako uwe juu. Kwa hiyo wewe umempush mtu aende akafanye kazi ambaye uwezo wake upo chini kwa sababu tu una nafasi fulani. Huyu mtu anaenda anaharibu majukumu pale. Akiharibu majukumu, manake vitu havitaenda. Visipoenda mambo yataharibika. Yakiharibika hakuna kitu.
Kwa unaweza ukakuta kikao kidogo tu cha kifamilia cha huyu aende wapi, anaharibu mustakabali wa watu zaidi hata 10,000 huko.
Lakini anaharibu kila kitu. Lakini kwa muktadha wa faida ya connection nayo ipo pia, kwa sababu kiongozi wanapofanya screening kutafuta watu, ndio maana kuna vetting. Vetting huwa maana yake ni kujua watu ni watu wa aina gani wanaweza kufanya nini.
Ni connection, technical.
Ni connection. Wanakuja wanakuangalia kwamba mtu fulani, Bwana Geoffrey Malila au ndugu yangu hapa HR ana uwezo wa kufanya
Lakini vetting ni background check ambayo inafanyika baada ya kuidentify kwamba huyu hapa yuko tayari kuajiriwa.
Lakini sasa HR naomba nimalize.
Sasa vetting haiwezi ikafanywa kabla ya,
Lakini vetting si wewe inahusisha hata watu kule ambako umetoka kwenye jamii.
inahusisha watu
Kama reference kurejea mtu.
Yes, reference checking.
Kurejea. Sasa wale wanaporejea unaweza kama mtu amekuja wamekufahamu kwamba HR yule anatufaa, anaweza akafanya kitu fulani, aliwahi kufanya 1 2 3, basi pale watu wanajua kwamba huyu hata akipewa kitu fulani, kuwa mkurugenzi, kuwa labda nani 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 na nani, meneja sehemu, atafanya vizuri. Kwa hiyo connection ina mambo mawili, ina faida na hasara. Hasara inakuja baada ya mtu ambaye ana connect huyo mtu kutaka kumsaidia, kumbeba tu mtu ambaye hana uwezo. Lakini faida inakuja pale ambapo mtu umeamua kumsaidia, hana sehemu ya kupita, kila akitaka kupenya anazibwa, akitaka kupenya anazibwa, mtu anatokea sasa anasema hapana, huyu ana uwezo, naomba mumjaribu pale muone atakachofanya, na anapewa, anafanya, mambo yanaenda yanakuwa vizuri.
HR, mtazamo wako wa jumla juu ya faida na hasara za connection panapohusika ajira.
Sawa, mimi nikiondoa neno connection, niondoe neno connection
Aliwezi.
kwa sababu nimeona sasa tayari yani unajua huu mjadala, yani huu mjadala jinsi ambavyo umekuwa, yani tumekuwa tunaenda tunafika sehemu fulani
Tumekubaliana kwamba linatumika. Pengine okay, katika muktadha huo
Alafu
kisha tunarudi
alafu tunarudi tena, unaona, nashindwa kuelewa yani neno
tunakubaliana.
Okay, basi katika namna hiyo hiyo twende kazi.
yes. Aha. Kwa hivyo mimi ninachokiona kwamba connection as it is ni nzuri kwa sababu moja, itakuexpose na fursa mbalimbali zinazopatikana, sawa. Lakini ya pili, connection kwa taasisi au kwa sisi ma HR inaweza kutusaidia kupata a right candidate.
Connection.
Yes, connection kwa aina ya vigezo vipi tulivyoviweka, aina ya mtu gani anahitajika ku cover ile nafasi. Kwa hiyo inaweza kutusaidia katika namna hiyo.
Okay.
Yes.
Kuna ujumbe wa watu wengi hapa. Huyu Sonia Abdalla anasema Morogoro, anasema kwa upande wangu unaona kuwa vyote vinaenda kwa pamoja, lakini huyu mwingine yeye anasema mimi naomba nirejee kwenye maandiko. Yusufu kwenye Biblia bila connection kutoka kwa ule mfungwa mwenzake kwenda kumweleza mfalme wadhifa wa Yusufu na uwezo wake wa kutafsiri ndoto, asingekuwa mfalme.
That's reference. Sasa hiyo ni reference.
Okay. Hiyo ni
Nime refer this guy kwenye this position.
Okay.
You assess him or her.
Kwa hiyo ni connection tu ni connection.
Kubaliane tuende kwenye reference.
Yes.
Connection ni kumuunganisha mtu, kumuexpose mtu na fursa iliyopo.
Si okay.
That's connection.
Kwa hiyo sio kitu kibaya wala.
Sawa.
Sio kibaya kama kikitumika vile kinavyopaswa
Yes.
Kumtaja
kutumika.
Kikitumika vyema.
basi twende na reference, tutumie reference,
Okay.
Tutumie reference ya kwamba you
tutumie correction.
Amsalimia neno letu tunalihitaji bana.
connection ni changamoto sana unapozungumza connection ya.
Neno connection limekaa kifeva.
Asanteni.
Yes, yes.
Yaani Okay, mtoto wa maskini anaweza kaona sasa mimi namjua nani?
Kumbeba beba hata asiye na uwezo ndio connection.
Wanyakyusa wanasema mbelile.
Au ile mbeleko.
Kumbeba beba mtu yani ngusuma une mbelile.
Asanteni sana mliotuma ujumbe jamani, ni wengi lakini kwa ambao hatujausoma tutasoma tena wiki ijayo. Luka, tumeona ujumbe wako. Huyu mwingine anaitwa Robert kutoka Malawi, tumeona ujumbe wako, na wengine Fabian Lukuna, tumeona ujumbe wako, na wengine wengi. Tunahitimisha hivi jamani, neno moja unasemaje?
Mimi neno langu kubwa kabisa yani katika kutafuta wafanyakazi, kutafuta watendakazi, nafikiri connection itumike vizuri.
Asante.
Itumike kwa maana ya kutafuta watu bora, lakini pia kwa maana ya kuvusha watu hata ambao hawana uwezo wa kufika sehemu ile ambayo wanapaswa kwenda.
Asante.
Asante sana.
HR?
Ya mameneja uajiri, mimi nachoweza kusema ni kwamba mameneja uajiri tuzingatie weledi. Yes.
Asante sana. Wewe unasemaje?
Mimi nasema kwa kweli kama ni yako ni yako, Kudra.
Neutral.
Kadari.
Naitwa Mercy Mbaya, mwenzangu ni David Wakarungi. Asanteni kwa kuwa na sisi. Tunahitimisha hivi mjadala wetu kwa siku ya leo.